Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini. Gazeti la Amani limeboreshwa sana, ni gazeti pekee linalowapa vijana nafasi ya kujitangaza ili kupata kazi. Lina habari kibao za mastaa, mikasa na hadithi za kusisimua ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine isipokuwa ndani ya gazeti la Amani pekee. Amani sio gazeti la kukosa. Hakikisha unapata nakala yako Alhamis hii na kila Alhamis kwa shilingi 500 tu.
Bado ni nzuri. Jana ilikuwa karibu dola bilioni 4 ambayo ina uwezo wa kuagiza bidhaa zaidi ya miezi 4, na kisheria na kitahadhari sisi tuna kiwango cha miezi 4 kama tahadhari. Kwa hiyo kwenye upande ule tuko vizuri, na tuko vizuri pamoja na kuwa misaada imepungua ambayo tulikuwa tunaitegemea, na mikopo kutoka nje nayo pia imepungua. Hii kupungua mikopo kutoka nje sio kusema tuliomba hatupati, hapana. Mikopo imekuwa gharama sana sasa hivi ya kibiashara kutokana na matukio ya ulimwengu. Wenzetu waliokwenda tu kukopa nje bila kujali gharama mpya zilizopo ulimwenguni wana matatizo sana sasa hivi katika kulipa. Kwa hiyo tulifanya maamuzi ya makusudi ya kuwa tutasubiri au mikopo ya biashara gharama iende chini, au tutaenda zaidi kwenye mikopo ambayo ya gharama nafuu. Na ni mingi siku hizi mikopo inayozungumziwa ni hiyo ya gharama nafuu. Kwa hiyo kwa upande ule napo nadhani tumekaa vizuri. La mwisho la ujumla, deni la taifa na lenyewe huwa linazungumzwa kwa kina. Kasi ya uongezekaji wa deni la taifa imepungua. Sababu mojawapo kama vile nilivyosema, ukopaji wa nje kutoka masoko ya fedha ya kibiashara yamekuwa ghali mno. Kwa hiyo na kasi ya kukopa katika miaka hii miwili imepungua. Deni la ndani ndilo labda linaloongezeka kwa kasi zaidi. Lakini pamoja na kuongezeka huko, tathmini tuliyoifanya na kigezo ambacho kinachotumika kimataifa kwa sisi, deni baada ya kulipima sawa sawa, tunaita kwa present value, labda sitazungumzia kwa urefu, kigezo isizidi 50%. Baada ya pale unaanza kuwa kwenye hali ambayo sio shwari. Na kigezo cha Afrika Mashariki hiyo kwa kutumia present value, usichukue tu deni ukaligawanya na GDP. Lile deni linafanyiwa kazi fulani kusudi ya kupata hiki kiwango. Sasa Tanzania sasa hivi kigezo hiki tuko 20%. Kiwango unapoanza kuwa na matatizo 50%. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa tu bado ya kuweza kuendelea kukopa, lakini kukopa kwa umakini bila kuwa na matatizo kwenye ulipaji. Kigezo hiki, unajua, ukichukua deni ukifananisha na pato la taifa, ni kwa maana, je, una uwezo wa kuhimili kulipa? Ukisha kuwa unatumia zaidi ya shilingi 50 katika 100 ya pato lako kwenye kulipa deni, ujue mambo mengine lazima yatakuwa na matatizo, na ndiyo kigezo hiki kinavyotumika. Kwa hiyo sisi tuko kwenye shilingi 20 katika 100 ya pato letu, na ndiyo asili bado nafasi iko nzuri ya kuweza kuendelea na ukopaji huu.
Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema tena, kusudi baada ya hapo tuwe na maswali, najua ndio tutakuwa na ufafanuzi zaidi. Nimalizie kwa kusema tena, hali ya ukuaji wa uchumi Tanzania bado ni nzuri, na Tanzania bado ni katika nchi 10 bora kwa matarajio pia katika ukuaji kwa bara la Afrika na kwa Afrika Mashariki kwa matarajio sisi bado tutakuwa namba 1.